Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Mtuhumiwa wa ubakaji Iringa aachiwa huru kwa kukosekana ushahidi.
Kufanya. Akasema hiyo hela inabidi mlipe wote, kinyume cha sheria nitakupakazia mimi kesi yote. Ni kweli amenipakazia.
Wananchi Iringa walalamikia ubovu wa barabara Mwaikasu Kihesa Kilolo.
Sasa tunashindwa taka kuzipeleka mbali kwa sababu ya tope. Hata kama tukiwa na matoroli hatuwezi kubeba kwenye kusukuma toroli kwenye matope. Kwa hiyo tunafikiri serikali ifanye msaada chapo.
Mahakama Kuu Iringa imemhukumu jela miaka 2 askari aliyehusika katika mauaji.
Kwa hiyo ni kwamba hii kesi kwa kweli sijaridhika nayo kutokana na maamuzi.
Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa popote pale unapotutazama mtazamaji wa Matukio Daima Media. Hii ni Matukio Daima Habari. Langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo wa taarifa hii mpaka tamati. Na mtazamaji, tukianzia katika mkoa wa Iringa ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 2 askari wa polisi kituo cha Ipogoro Rogers Joshua Mmali kwa kumuua bila kukusudia mtuhumiwa Nashon Kiyeyeu aliyekuwa akituhumiwa kuiba simu.
Hukumu hiyo imetolewa hii leo na Jaji Mwangaza Mwipopo wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa baada ya kujiridhisha pasipo shaka na ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo.
Ni katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambapo hapa jaji wa mahakama hii ya Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Angaza Mwipopo anatoa hukumu hii ya miaka 2 jela kwa askari aliyekuwa askari katika kituo cha Ipogoro kufuatia kifo cha Nashon Kiyeyeu ambaye aliuawa na kwa kipigo akiwa katika gari aina ya Noah akituhumiwa kwa wizi wa simu. Takribani mwaka mmoja na sehemu sasa, mtuhumiwa baada ya kutenda kosa hili akishirikiana na askari mgambo aliyefahamika kwa jina la Thomas Mkembele, mara baada ya kutenda uhalifu huu alikimbia kuweza kuelekea katika wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Baada ya hapo alikamatwa na kurejeshwa Iringa, na kwa mujibu wa ushahidi ambao umetolewa katika mahakama hii inaonyesha wazi kwamba askari huyu pamoja na mgambo walifanya kosa hilo la kumshambulia kijana Nashon Kiyeyeu akiwa katika gari aina ya Noah, na ushahidi ambao umetolewa inaonyesha wazi kwamba si kwamba walikuwa wanalenga kuweza kupelekea mauti yake, la hasha, bali walilenga kuweza kumwadhibu kwa maana ya kumkanya ili kuweza kupata kile ambacho anakitaka, ambayo ni simu iliyokuwa imeibiwa kwa binti Beatrice ambaye ni binti wa Kimata. Baada ya hapo ndipo ambapo Nashon aliweza kukiri kwamba simu hiyo amehifadhi chini ya mto nyumbani, lakini bado aliendelea kumpiga, na baadaye mara baada ya ndugu kuweza kutafuta huku na kule, walifika katika kituo cha polisi Ipogoro na walielezwa kuwa mtuhumiwa wao hayupo, na ndipo alipomuuliza askari aliyekuwapo zamu, na walikiri kwamba mtuhumiwa amepelekwa katika kituo cha afya Ipogoro na baadaye amepelekwa katika kituo kingine cha afya ama za hospitali ya IMEC iliyopo manispaa ya Iringa. Baadaye ndipo alipobaini kwamba mwili wa Nashon upo katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Uchunguzi wa kidaktari ulionyesha kuwa Nashon alikuwa na makovu kichwani, alikuwa na makovu mguuni, alikuwa na makovu katika mkono upande wa kulia, jumla ya makovu manne, makovu ambayo pasipo shaka yanaashiria kuwa alipigwa na kitu butu ama alianguka. Ushahidi uliotolewa mahakamani umejiridhisha kwamba Nashon alipigwa. Askari huyu ambaye hii leo ameweza kuhukumiwa hapa alidaiwa kuwa mara baada ya kutenda tukio hilo alielekea mkoani Moshi ambako huko ndiko alikoweza kukamatwa na leo hii ameweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela mara baada ya wakili upande wa utetezi kuweza kuomba kupunguziwa adhabu kwani ni kosa lake la kwanza. Matukio Daima tunazungumza na baba wa Nashon Kiyeyeu ambapo hapa anaelezea.
Kwa majina naitwa Lucian Kiyeyeu. Maamuzi ya mahakama kwa kweli si haijatenda haki, kwa sababu Tukio lililofanyika ni kubwa, alafu kwa miaka iliyopangiwa mtuhumiwa ni michache kutokana na ukubwa wa tukio lenyewe. Tunaomba kwa kweli hapo haki haijatendeka. Nilikuwa naomba hapo bora ni kwamba hii kesi kwa kweli hatujaridhika nayo kutokana na maamuzi. Ni kweli hapo kweli kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa na kuchanganya hata sisi wenyewe kwa kweli ni nafasi yetu na uwezo wetu ni mdogo, ni watu ambako tuko katika hali ya chini. Kama kuna uwezekano basi kwa naomba kwa kweli serikali tusaidie kwa hilo.
Naam, basi hii ndiyo hukumu ambayo imeweza kutolewa na ndio maamuzi ya upande wa wazazi. Nikiripoti kutoka hapa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa, mimi ni Francis Godwin na hii ni Matukio Daima.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nicodem Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga wilaya ya Iringa, ameachiliwa huru baada ya mahakama kubaini kukosekana kwa ushahidi wa kuthibitisha tuhuma zilizokuwa zikimkabili.
Mshtakiwa huyo alikuwa akikabiliwa na shtaka la kumbaka mwanamke mwenye umri wa zaidi ya miaka 70, tukio lililozua mjadala mkubwa katika jamii kutokana na ukatili wake.
Alinizingizia mama Samandina mgeni kwamba mimi yeye nienda usiku nikamkamata na kumdondosha, akadondokea mgongo, nikambaka. Asubuhi alivyoamka akaenda kupiga ngolo kijijini, kelele kijijini. Alivyoenda kijijini ndio akaja wakamkamata, wakanikamata mgambo na kuniweka ndani na kunileta kwenye kituo cha polisi Ifunda. Moja kwa moja nikaletwa mpaka mjini. Na sababu ya kunizingizia kijana wake alikuwa ametutuma na kijana wake tupeleke hela ofisini ya hati miliki. Kijana wake ile hela kala. Hatimaye alipokula kijana wake akaanza kuniuliza mlifanyeje hiyo hela? Nikasema sijui mimi kijana wako alivyofanya. Akasema hiyo hela inabidi mlipe wote, kinyume cha sheria nitakupakazia mimi kesi yote. Ni kweli amenipakazia. Mama huyu sina mahusiano naye hata siku moja. Ila kijana wake ndio tulikuwa na rafiki yangu.
Hata hivyo, kijana Nicolaus Sanga kufuatia swaiba hii ambayo ameipata ya kukaa mahabusu kwa muda mrefu, hapa anatoa rai kwa vijana wengine kuwa makini na watu ambao si wema, ambao wamekuwa wakiwapakazia watu kesi kwa visa tu tofauti tofauti.
Sasa naomba vijana wenzangu ambaye mpo makini, naomba hii hatari kama msiwe jirani sana na wamama ambao sieleweka, mkae mkiangalia, mchunguze sana. Hatimaye baadaye wanatugeuka na kwa urafiki wanageuka, wanadai sasa hivi umembaka. Hiyo ni swala ambalo linaleta kero sana. Asante.
Hii ni Matukio Daima na tukiangazia safari ya kijana Nicolaus Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga wilayani Iringa, ambaye yeye alikuwa na kesi ya ubakaji na kesi hii hii leo mahakama imeweza kumwachia huru baada ya kuonekana hana hatia. Na amekaa mahabusu kwa muda gani?
Mahabusu nimekaa muda wa miezi 10. Tangia mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 3 tarehe 19 ndio natoka. Mati nyingine na mpango wa kumfungulia kesi kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu kwa mateso na kitendo sijafanya. Hapo wa vijana jitahidi kufanya kazi, habari tamaa ya kumaindi wanawake wake waachane nayo kwa sababu haya yatatuweka pabaya sana. Asante.
Naam, hii ni Matukio Daima nami ni Francis Godwin.
Bado tupo katika mkoa huo huo. Wananchi wa manispaa ya Iringa wamelalamikia ubovu wa barabara ya Mwaikasu eneo la Kihesa Kilolo kata ya Mkimbizi, wakisema wanakumbana na changamoto kubwa ya usafiri hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Wakizungumza na Matukio Daima Media, wananchi hao wamesema hali ya barabara hiyo imekuwa mbaya zaidi kutokana na matope, hali inayosababisha ugumu wa kupitika kwa magari na hata watembea kwa miguu. Wameiomba serikali kuingilia kati na kufanya matengenezo ya haraka angalau kwa muda mfupi ili kupunguza adha wanayopata.
Kwa majina naitwa Grayson Onesmo, ni mkazi wa Kihesa Kilolo hii. Barabara zetu ni kama hizi mnazoziona hapa.
Tunapata changamoto kubwa sana kwenye usafiri pia, hata ukiwa unatembea kwa miguu. Sasa ikiwa imetoka kunyesha, matope yanakuwa mengi, hata kupitika inakuwa ni kazi ngumu sana. Tunachoomba serikali itusaidie hata kutengeneza barabara hizi, turekebishie angalau kidogo hata tuweze kupita kwa uhuru pia.
Kwa majina naitwa Frank Mashiku, ni mkazi wa Kihesa Kilolo. Kama unavyoona barabara yetu hii kipindi cha masika inakuwa na usumbufu sana. Cha kufanya hapa serikali tusaidie wakati wamwage kifusi ambacho hakina utelezi, ambacho hakiwezi kusababisha maji kutwama namna hii, kwa sababu imekuwa usumbufu kwa wakazi wa eneo hili. Mvua inaponyesha, mfano unaweza ukatoka nyumbani umeng'aa vizuri, lakini unapofika eneo hili, unapofika kupita hili eneo lazima upate shida, utapakae na matope, kitu ambacho sio kizuri. Naomba serikali tusaidie ili waweze kurekebisha hili eneo ili iweze kukaa sawa.
Kwa majina naitwa Mpie Mgala, naishi Kihesa Kilolo. Kuna changamoto ya barabara mtaani kwetu mvua ikinyesha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kuweka kifusi kigumu chenye kokoto. Tutawashukuru kwa hilo kama mtaweza kutekelezea ombi letu. Mvua zikinyesha mara nyingi tunakwepa, wakati mwingine tunapita barabara ambayo imewekwa kifusi kizuri ya njia panda ya Igereke, wakati mwingine pia tunalazimika kupita hivyo hivyo kwa kukwepa kwepa, lakini tunakutana na shida, magari kukwama, hata kuteleza pia watu wanaotembea kwa miguu. Kama hizi inakulazimu kwanza kupita barabara angalau yenye unafuu, lakini kwa wale majirani ambao sasa hawana namna ya kukwepa, inawalazimu tu kufanya hivyo, wapite, wakifika mbele waanze kujifuta matope.
Kwa jina langu naitwa Richard Dominicus. Nafanya kazi hapa Kihesa Kilolo kwa Dr. Gabone hapo. Lakini kwa hali iliyopo ya barabara sio nzuri sana. Na kwa sababu sio nzuri sana, kwa sababu hata hivyo mnaona hali hii, lakini baadaye ikinyesha mvua haya maji yanafurika mpaka yanaingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo vyoo ambavyo viko ndani vimejificha vinatokeza nje, kwa sababu hakuna mitaro. Kama hii hapa haina mtaro hii. Hii ni njia ya mkato. Ni njia ya mkato hii. Alafu hiyo hapo iliyonyooka iliyotokea kwa Makatundu hiyo imeenda mpaka Valentine kule. Hapo ndo hawapiti watu wala gari haiwezi kupita. Hiyo barabara hiyo iliyonyooka kwenda kutoka kwa Makatundu kwenda Valentine kule. Sasa ukiangalia jinsi ilivyo ni ardhi oevu, inahitaji msaada wa haraka. Msaada huu serikali ipate kuiangalia na kuifikiria, huenda wajaze kifusi ili iwe inapitika kwa urahisi kuliko tope hizi zilivyo. Watu wanatembea kwa tabu, wamepiga kiwi nani viatu vyao, wana nguo safi, unakuta anatoka na matope. Kwa sasa haya maisha kwa huku mahali tuna kama serikali itupie jicho la nguvu kuleta huduma huku mapema. Juzi juzi hapo mzabuni mmoja alikuwa anasema watu wafanye nini? Wakusanye taka zao waweke barabarani ili magari ya kuja kuchukua taka kupeleka huko kwenye madambo litapita, lakini sasa linashindwa kupita na taka ziko majumbani, na sisi tunaambiwa tusitupe taka pale, tutakapotupa pale kwenye maeneo ya madambo pale tutapigwa na faini ya shilingi 200,000. Sasa tunashindwa taka kuzipeleka mbali kwa sababu ya tope. Hata kama tukiwa na matoroli hatuwezi kubeba kwenye nani kusukuma toroli kwenye matope. Kwa hiyo tunafikiri serikali ifanye msaada chapu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mkimbizi Eliud Peter Mvela amesema serikali inatambua changamoto hiyo kwa muda mrefu na juhudi za kushughulikia zinaendelea.
Ni kweli na nafahamu na ninafikiri nilishawaambia wananchi wangu kwamba huu mradi ni mradi mkubwa na unapotekelezwa lazima kuna changamoto ambazo zitapatikana kwa wananchi wetu na watumiaji wa barabara kwa ujumla. Mfano jana, leo nimepata taarifa jana, na baada ya kutembelea nimeenda kuona kuna changamoto. Kwanza kulikuwa na changamoto kwa ujumla maeneo mengi ambayo ilikuwa inatengenezwa barabara. Lakini baada ya kuangalia zile changamoto nikawasiliana na makandarasi wenyewe na injinia mshauri Bwana Huseni, walinipa ushirikiano mkubwa sana.
Wanipa ushirikiano, wakasema tenda kwenda kurekebisha maeneo ambayo yana changamoto, na ni kweli wananchi wamenipigia simu jana kwamba kuna maeneo mengi yamesharekebishwa. Lakini lilikuwa limebaki eneo moja ambalo ni la maeneo ya bima, ambao niona wananchi wanasema bado kule hawajafika, na leo asubuhi nimeongea na injinia mshauri Bwana Hussein. Baada ya kuongea naye akaniambia hata sisi mheshimiwa diwani, baada ya kuongea na wewe last week tumemaliza maeneo mengine na leo ndo anaelekea kufanya marekebisho kwenye maeneo ya bima. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanatupa ushirikiano kwa kweli, kandarasi aliyeshika kandarasi pamoja na injinia mshauri pamoja na TARURA wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini ambacho naweza nikasema wananchi wetu lazima wavumilie. Mradi kama ule unapofanyika lazima akubaliane, kuna advantage na disadvantage, lazima kila kitu akubali. Maendeleo lazima yana changamoto zake, kwa hiyo waendelee kuvumilia, lakini naamini kandarasi anajua sheria na taratibu. Tuliposaini mkataba tarehe 15 mwezi wa 7 2025 ilikuwa wazi kwamba unaposaini mkataba hiyo ni kazi ya miezi isiyopungua 15 ambao ni mwaka mmoja na kitu wamekamilisha. Kwa hiyo kufika Oktoba ndio kazi za imekamilika, lami ameshamaliza kujenga. Lakini sheria iko wazi na taratibu ziko wazi, na kwamba unapokuwa umesaini mkataba kwa ajili ya kufanya ile shughuli ya barabara, ujue changamoto zote hizi ndogo ndogo, la hakikishe kwamba unazitatua, barabara iendelee kupitika. Wakati unajiandaa unafanya maandalizi ya kujenga barabara lazima ipitike kwenye maeneo korofi na rekebisha ili huduma zingine za kijamii ziendelee. Lakini wamejitahidi sana kuhakikisha wanafanya hilo, kwa sababu ya hali halisi ya mvua huwezi kuzuia. Unajua mambo mengine hata kama sisi ni wanasiasa, unajaribu kuangalia mazingira, pamoja kwamba wananchi wako unaona anapata tabu, lakini mazingira ya mvua sasa hivi hakuna ambaye hajui kwamba mvua inanyesha sana. Kwa maana hiyo, lakini uzuri panapotokea barabara imefanywa, mvua imefanya uharibifu sehemu, tukiwajulisha nakimbia mara moja anarekebisha. Kwa hiyo ninachoshukuru kuona wanatupa ushirikiano na wananchi wangu, mimi nafurahi kuona wakiona kuna tatizo ananipigia simu na mimi naongea na hawa makandarasi walioshika hiyo kazi pamoja na injinia mshauri Bwana Hussein ananipa ushirikiano mkubwa sana, na TARURA vile vile tunashirikiana sana. Kwa hiyo naamini kwamba hizi changamoto zitaendelea kurekebishwa mpaka tutakapokuwa tumemaliza kazi.
Na mtazamaji, kufuatia kazi ya kuongezeka kwa matukio ya kihalifu ikiwemo ubakaji yanayodaiwa kufanywa na baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki dhidi ya watoto kwa kisingizio cha kutafuta utajiri kupitia ushawishi wa waganga, mwenyekiti wa shirikisho wa tiba za asili mkoani Iringa, Abdi Simba Kasige, ameiomba serikali kuwahusisha waganga halali katika mchakato wa usaili ili kudhibiti uwepo wa waganga feki.
Kisiga ametoa ombi hilo wakati akizungumza na Matukio Daima Media kupitia kipindi cha mjadala magazetini siku ya leo. Amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la waganga wasio halali wanaoingia katika taaluma hiyo bila vigezo kutokana na urahisi wa kupata vibali bila uchunguzi wa kina.
Tapeli ni kubwa kiasi gani, na unawaambia nini Watanzania ambao watusikiliza sasa kupitia Matukio Daima hapa mkoa wa Iringa?
Hali ya sasa Iringa kwa kweli sio shwari sana, japokuwa hali imetulia kwa sasa baada ya mkuu wa mkoa RPC na mimi tumeshirikiana kuliangalia hili. Tunaliweka vizuri kwamba tunaangalia wale ambao tunahisi wana matatizo wanahojiwa hojiwa, ili tuangalie utaratibu wepi wanafuata taratibu na wapi ambao hawako vizuri. Lakini tunaamini hali itatengemaa kama kawaida, sababu ukiangalia mpaka dakika hii siku mbili hizi unaona kidogo kumekuwa na mshtuko, wale wahalifu wengi wameshakimbia mji hapa, hawapo, na tunaendelea kuangalia utaratibu ili tuweze kuweka mambo yakae vizuri. Naamini mambo yatatengemaa. Haya mambo yalikuwepo tangu miaka ya nyuma huko, miaka ya 57, 67 yalikuwepo, lakini yanafika mahala huwa yanaweza yakatulia, sio kwamba yameanza leo.
Sasa Shamila Ajabu pia na swali kwako.
Mimi kwanza nikupongeze kwa hayo ambayo umeweza kuyazungumza, kwa sababu kuna wengine tulikuwa hatuna upeo kwa vitu hivyo ambavyo umeweza kuvizungumza kuhusiana na, tulikuwa naona mkiona mganga hivyo taaluma, yani tulikuwa hatufahamu, lakini asubuhi ya leo umetufungua macho, tumeweza kufahamu kwa kiasi chake. Lakini kwa kumalizia tu, mimi nilikuwa napenda kusikia kutoka kwako, unaishauri nini serikali lakini pia na jamii kwa ujumla kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Ninachoiomba serikali ni kwamba kwa sasa hivi ili twende vizuri, waganga wasisajiliwe nje ya uongozi wa tiba asili. Wanaotakiwa kukuruhusu mganga asajiliwe sasa hivi ni shirikisho ambalo kuna watu wenye maadili, wazee wa heshima. Unajua sasa hivi wazee Heshima, waganga wenye asili sasa hivi wamebakia wachache, waliobaki sasa hivi ni wale tu wanaotafuta hela. Lakini pia niwaambie na wateja kwamba wateja waache tamaa ya kusema wanataka hela haraka. Mganga yeye mwenyewe masikini kama Mzee Simba hapa, kama anavyotukana watu kila siku, anasema Mzee Simba wewe utakufa masikini. Sasa wewe mtu anatoka Kigoma Iringa anakwambia atakupa utajiri, hujifikirii kwamba kama yeye ana uwezo huo, kwa nini asikae huko Kigoma avute utajiri? Anakuja kutangaza uganga, anaweka mabango, anaenda redioni. Wateja tunawaomba kila siku waache kufata mganga anayesema atampa utajiri, au ni matapeli, sio wa kweli. Mganga wa kweli kazi yake ni kutibu mtu apone maradhi ya mwilini, atasafisha nyota yake ili akiuza nyanya ziuzike haraka basi. Lakini habari ya utajiri hiyo ni kazi ya Mungu anayeangalia juhudi yako, na heshima gani ukiwa na hela, sababu hela pia zina ushetani. Mtu mwingine akishakuwa na hela alau wengine. Kwa hiyo Mungu naye anapotoa hivyo vitu anaangalia watu wa kuwapa kitu fulani. Kwa hiyo watu kabisa, naomba wateja, na ishukuru serikali inatujibu, au waache kwenda kwa waganga kusema anaomba hela. Hela kwa mganga masikini, watu wakupa hela kutoka wapi? Hela inapatikana kwa juhudi yako, sio kwa kwenda kwa mganga muuni tu.
Sasa labda mzee,
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa wa Iringa wameelezea umuhimu wa sikukuu ya Eid al-Fitr, wakisema ni kipindi muhimu cha kiimani na kijamii kinachowaleta watu pamoja na hata kutoa fursa kwa wasiokuwa Waislamu kujifunza mambo mbalimbali kuhusu dini hiyo.
Wamesema sikukuu hiyo huwasaidia kuimarisha imani kwa kujifunza dini kwa undani zaidi, ikiwemo kusoma na kuelewa Qur'ani takatifu pamoja na kuendeleza maadili mema katika jamii.
Idi ina umuhimu. Kwanza Idi tunaswali Idi au tunasherehekea sikukuu ya Idi kwa lengo la kutaka yale maridhio kutoka kwa Mwenyezi Mungu kulingana na somo tuliyoifunga au mwezi huu wa Ramadhani. Lakini pia sikukuu ya Idi inahamasisha kuwasaidia wale watu wenye uhitaji, na ndio maana kuna ile tunasema zaka ya fitri kwamba wanapewa wale watu wenye uhitaji ili kuwawezesha wao kupunguza ile adha ya kuombaomba katika siku hii, siku ya Idi. Lakini pia kulingana na hizo sadaka zinazotolewa ni zinasaidia sisi kutupa amani na furaha katika hii sikukuu ya Idi. Lakini pia mtu akishindwa kushiriki hii sikukuu ya Idi au kushindwa kutoa ile zaka ya Idi, kwanza maridhio kutoka kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa wanajuana yeye na Mwenyezi Mungu, lakini tunaambiwa kimafundisho kwamba hakuna maridhio yoyote ambayo atapata mtu yoyote ambaye hatatoa hiyo zaka ya Idi kuwasaidia watu wenye uhitaji ikiwa yeye ana uwezo wa kutoa. Lakini pia huyu pia ataonekana ni mtu mwenye roho mbaya katika jamii, lakini pia haipendezi kwa Mungu hata katika jamii pia kushindwa kuwasaidia watu wenye uhitaji siku hii ya Idi ili waweze kusherekea kwa pamoja.
Fungulia, atajifunza maana ya dini kiundani zaidi, atajifunza Qur'ani. Kuna baadhi ya watoto waenda kwenye viwanja wanafanya mashindano ya Qur'ani, watapata maarifa mbalimbali, wanakutana watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti, wanakuja kusherehekea Idi, watapata mafunzo ya kuhusu labda maisha ya Mtume, watafunza kuhusu masuala ya swala, kushika uzu, kufanya nini.
Kwa upande wangu mimi sikukuu ya Idi naanza kwa kusherehekea kwanza kwa kwenda msikitini kusali sala ya Idi. Ya pili kuna maandalizi kwa ajili ya sikukuu ya Idi nyumbani, kupika vyakula vizuri, kusherehekea na familia. Lakini pia kuvaa vizuri na kwenda sehemu nzuri. Furahi kwa ujumla.
Na mtazamaji, katika michezo, mwenzetu Frank Vegula amezungumza na mchambuzi Clay Utwa ambapo wameangazia ushindani uliopo katika ligi kuu bara hadi sasa. Tuungane nao tupate undani wa taarifa hizo.
Bingwa wao wapigania nafasi za kucheza ligi kuu na kubaki ligi kuu tu msimu huu, lakini ukiangalia ubora wa Azam na ubora wa kocha wao unaweza kusema kwamba bado wanastahili kubaki kwenye mbio za ubingwa.
Na gap sio kubwa kama hivi.
Gap sio kubwa sana.
Atashinda mechi zake kama hivi leo, halafu hawa wakubwa wakienda kudrop, unamwona Ibenge ni mtaalamu kweli kimbinu, sio?
Na Kwa sababu manake leo akishinda Azam atafikisha pointi 31. Akishinda atafikisha pointi 31 ambayo atakuwa nyuma pointi 6 kwa Yanga ambaye ana pointi 37. Ambayo ni sana gap sana mchezo miwili. Lakini michezo atakuwa wamelingana. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ziko mikononi mwao hawa watatu mpaka sasa hivi, kwa sababu Singida ya pointi 25 akiwa nafasi ya 5 akiwa mchezo 15 pointi 25, wakati juu yake yupo Simba Nafasi ya 4 michezo 12 point 27. JKT michezo 17 ana alama 28. JKT kwa namna fulani unaweza ukamtoa huyu kwamba huyu apambanie nafasi ya 4 huku au kubaki ligi kuu, lakini hao wengine hao wanne wajua, hem tuone mpaka raundi ya 20 inaweza tukatumpata majibu.
Lakini nafasi ya 4 inawezekana Singida ikawa yake tu. Maana ukiangalia michezo michache hiyo hao waliokaa juu pale ambao wanataka nafasi ya 4, JKT ndio anaitaka, Pamba anaitaka, inawezekana, lakini Singida kama anashinda vizuri viporo vyake atarudi katika nafasi yake. Na inawezekana ni bora ikawa ile ile ya msimu uliopita, si ndio?
Shida ya Singida huenda shida ya Singida, je, atakuwa kwenye mwendelezo huu wa kushinda?
Lakini nafasi ya kubaki ni bora.
Yaani nafasi kulingana na ubora wa timu alionayo, wachezaji waliokuwa nao, uwezo kubaki ligi kuu top 4 hizo 4 upo. Lakini ambacho tunakihofia, je, atabaki kwenye ubora aliokuwa nao? Kwa sababu kuna matokeo ambao kuna baadhi ya mechi ambazo tutegemea kwamba Singida akupe kitu bora, anaangusha point. Tena katika timu ambazo hukuzidhania kabisa, anaangusha point.
Shukrani sana Frank Vegula kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Na taarifa hiyo ya kimichezo, mtazamaji, ndio natamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kutamatisha tusikie tena muhtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Mtuhumiwa wa ubakaji Iringa aachiwa huru kwa kukosekana ushahidi.
Kufanya. Akasema hiyo hela inabidi mlipe wote, kinyume cha sheria nitakupakazia mimi kesi yote. Ni kweli amenipakazia.
Wananchi Iringa walalamikia ubovu wa barabara Mwaikasu Kihesa Kilolo.
Sasa tunashindwa taka kuzipeleka mbali kwa sababu ya tope. Hata kama tukiwa na matoroli hatuwezi kunani kubeba kwenye nani kusukuma toroli kwenye matope. Kwa hiyo tunafikiri serikali ifanye msaada chapo.
Mahakama Kuu Iringa imemhukumu jela miaka 2 askari aliyehusika katika mauaji.
Kwa hiyo ni kwamba hii kesi kwa kweli sijaridhika nayo kutokana na maamuzi.
Kwa nukta hiyo, mtazamaji, huu ndio mwisho wa Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Niendelee kukukumbusha tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja tu la Matukio Daima Media. Asante, uwe na maandalizi mema ya sikukuu zaidi na Pasaka na sikukuu nyingine zinazokuhusu.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Kefu ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Kefu na sehemu nyingine ni moja.
Kwanza Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.